Je, umewahi kujiuliza kwa nini vitu vya kawaida kabisa vina majina ya ajabu, majina ambayo huyatumii kwa bahati bali yana siri nzito iliyofichwa nyuma yake? Leo hatutaongea ndoto, hatutaongea mapepo, bali tutagusa jambo unaloliona kila siku mezani kwako, sokoni au shambani, lakini hujawahi kulifikiria kwa undani. Kwa nini yanaitwa matembele? Ni nani aliyeyaona yakatembea mpaka akayapa jina hilo? Kama unapenda simulizi zinazochanganya elimu, historia na siri za maisha ya kila siku, basi kaa hapa, sikiliza mpaka mwisho kwa sababu simulizi ya leo itakufungua macho kwa namna usiyoitegemea. Kila mtu amewahi kuyala au angalau kuyasikia yale majani ya kijani yanayochipuka haraka baada ya mvua, yakipikwa yakawa laini na yenye ladha, lakini wachache hujiuliza swali hili: kwa nini yanaitwa matembele? Jina matembele halikutokea kwa bahati, lilizaliwa kutokana na tabia ya mmea wenyewe na maisha ya watu waliouzoea tangu zamani. Mmea huu hukua kwa kasi ya ajabu. Leo unapanda mbegu, kesho unakuta tayari umeanza kutambaa ardhini, na muda mfupi baadaye majani yake yanaenea kila upande kana kwamba yanatembea. Wazee wa kale walipoyaona majani haya yakisambaa ardhini na kupanda juu ya kila kilicho karibu, waliinua vichwa na kusema, huu ni mmea unaotembea. Ndipo neno kutembea likazaa jina matembele. Lakini hadithi haikuishia hapo. Matembele hayatembei kwa miguu, bali kwa shina zake ndefu zinazojivuta, kujizungusha na kujishikiza. Kila shina linapokutana na udongo huota mizizi upya na kuendelea kusonga mbele kana kwamba mmea unasafiri bila kuchoka. Watu wakaona tabia hiyo ya kusonga bila kusimama na wakalipa jina linaloelezea mwendo wake. Katika jamii nyingi za Waswahili na makabila ya Afrika Mashariki, majina ya mimea yalipewa kulingana na tabia yake, sauti yake au kazi yake, na matembele yakawa mfano hai wa mmea unaopanuka na kutawala eneo kwa mwendo wa taratibu lakini wa uhakika. Hata leo ukiangalia shamba la matembele, utaona yanavyoenea yakivuka mistari ya mashamba mengine bila ruhusa, yakitambaa chini kimya kimya, ndipo jina lake linapopata maana kamili. Hivyo basi, matembele yanaitwa matembele kwa sababu yanatembea bila miguu, yanatembea bila macho na yanatembea bila kuchoka. Ni mmea uliofundisha binadamu kwamba hata kile kisicho na uhai wa kutembea kinaweza kusonga mbele kwa njia yake mwenyewe. Mwisho wa hadithi hii ni rahisi. Jina matembele si neno tu, ni tafsiri ya mwendo wa mmea, ni kumbukumbu ya macho ya wazee waliotazama asili na kuipa majina kulingana na ukweli waliouona. Na hapo ndipo simulizi letu linapofikia mwisho. Jina matembele linabaki kuwa ushahidi kwamba hata vitu tunavyoviona vya kawaida vina hadithi kubwa nyuma yake. Kama simulizi hii imekufundisha jambo jipya, imekushangaza au imekufanya uone dunia kwa macho tofauti, usiache hapo. Bonyeza like kuunga mkono kazi yetu, subscribe ili usikose simulizi zinazofuata na comment utuambie ni simulizi gani ungependa tusimulia next. Hii ni Kivuli cha Simulizi, mahali ambapo mambo ya kawaida hubeba siri zisizo za kawaida.